Nashukuru.
Mimi naitwa Alhaji Makoye, mwandishi wa habari wa Umoja wa Wazazi wa CCM Taifa. Marehemu alikuwa ni bosi wangu na mwalimu wangu. Karibu useme mawili matatu kulingana na jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu atakavyokuwezesha. Karibu, anza na majina yako.
Amina. Mimi naitwa Rose Msafiri Pazi au Mrs. Semfua. Tewa ni mdogo wangu, tumezaliwa baba mmoja. Tunamshukuru Mungu kwa yote, kwa sababu Mungu ndo anamuumba mwanadamu na Mungu ndo anayemchukua mwanadamu. Tumesikitika na kifo chake, kwa kweli tumesikitika sana, kwa sababu sisi tumeona kama ghafla, lakini yote ni mapenzi ya Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa yote.
Asante.
Kwa msiba wa ndugu yako.
Ni kweli.
Kwa ufupi tu
Ya, mimi nasema tumefadhaishwa, tumehuzunishwa. Magomeni ni msiba mkubwa. Ni kweli Tewa ni mwana Magomeni mwenzetu, lakini ni mwenyekiti wetu wa wazazi wa kata, na uaminifu wa Tewa kwenye chama chetu hautiliwi mashaka. Kwa hiyo sisi wana CCM hususan wilaya ya Kinondoni tumehuzunishwa sana na msiba wake. Tumempoteza mtu mmoja muhimu sana kwenye chama chetu kwa wakati huu tulionao, lakini mapenzi ya Mungu, hatuna budi kuyakubali mapenzi ya Mungu na maisha mengine yaendelee. Ni waombe sana wafiwa wenzetu wana CCM tuwe na subira kipindi hiki kigumu, tusitafute mchawi. Mwenyezi Mungu ndiye aliyetoa na Mwenyezi Mungu ndiye aliyotoa. Nakushukuru sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pole sana kwa msiba.
Asante sana.
Wana CCM wanataraji kusikia kauli yako, utasema nini? Karibu.
Kwa masikitiko makubwa tumekusanyika hapa Magomeni, kata ya Magomeni, kwa ajili ya kumuaga na kumtanguliza mwenzetu mbele ya haki, mwenyekiti wa wazazi kata ya Magomeni, ndugu Tewa. Kwa hakika Tewa atakumbuka kwa mengi, kujitoa kwake kwenye jumuiya na chama, lakini Tewa amekuwa mlezi wa vijana wa itifaki kata ya Magomeni na sote tunajua amekitumikia chama katika miaka yake yote. Tuko hapa kwa hakika sisi wanajumuiya wazazi tumepoteza mtu muhimu katika wakati muhimu, lakini pia chama kimepoteza mtu muhimu katika wakati muhimu, lakini katika imani tunasema kazi ya Mungu haina makosa. Leo ametangulia yeye na sisi tuko nyuma yake. Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti, Mwenyezi Mungu akalipambe kaburi lake na akalitie nuru kaburi lake na akampe kauli thabiti mbele yake, na sisi tuliokuwa nyuma yake. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema na atupe shahada kabla ya mauti wetu. Ni hayo tunaweza kusema.
Asante sana.
Ndugu mwandishi, kwanza na mimi nikupe wewe pole sana, kwa sababu wewe ni sehemu ya Chama cha Mapinduzi, kwa kuwa unafanya kazi za chama kwa muda mrefu. Lakini pia nitoe pole nyingi kwa familia ya marehemu ambaye ni mwenyekiti wetu wa chama kata ya Magomeni kupitia jumuiya ya wazazi. Nitoe pole nyingi sana kwa wanafamilia, lakini kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake. Kiukweli ni kwamba kila msiba unauma, kila msiba ni pigo, lakini kwa sababu ni kazi ya Mwenyezi Mungu, hatuna budi kukubaliana na matukio kama haya. Sisi jumuiya na mimi nikiwa kama mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni, ninaungana na ninyi nyote na familia na wote walioguswa na msiba huu kuhakikisha maombolezo haya na zoezi zima la msiba linamalizika kwa taratibu za chama na kwa taratibu za familia. Sisi tutoe pole nyingi sana, lakini tuseme Kwa kuwa kila mmoja ataonja mauti, tuendelee kufanya maandalizi ya nafsi zetu, kwa sababu tunajua siku za mwisho kuna kiama na tutalipwa kadiri ya matendo.
Na kila upotofu ni katika moto. Kila tabia itakayozushwa ambayo haipo katika utaratibu wa dini hii ya Kiislamu,
Ndugu yetu huyu tumeshirikiana naye kwa muda mrefu.
ni kwamba wewe mzushaji na wale ambao watakao kufuata ni kwamba wamepotoka, na kila atakayepotoka atauingia moto.
Ndugu yetu huyu amekuwa akifanya kazi za chama na kazi za kijamii, na alikuwa mtu mwepesi wa kusikia na kwenda kutenda.
Umezuka tabia siku hizi.
Basi tunajua tumempoteza kiongozi mwenzetu ambaye ni mtu alikuwa mwadilifu na akiwa anafanya kazi zake za chama kwa moyo thabiti.
Hili jambo naomba niliseme, nitalisema kama kiongozi wa chama kwenye kata hii ya Magomeni, lakini nitalisema kama miongoni mwa waumini wa Kiislamu wa Magomeni,
Chama kimepoteza mwanachama, lakini kama ulivyosema pia tumepoteza kura moja muhimu ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan.
haswa wakina mama. Hili jambo ndio limewaingia sana, limewaenea sana. Tuondokane na huko, dini yetu haituruhusu hilo jambo. Kwenye msiba tunaruhusiwa kwenye chama chetu kujitambulisha kwamba ule msiba ni wa kwetu, ama hiyo sherehe ni ya kwetu katika mikusanyiko.
Sisi waamini tunasema Bwana ametoa na ametoa, jina lake lihimidiwe. Asante sana mwandishi.
Tuongee mawili matatu.
Awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuwa na Bwana Tewa kama kiongozi katika jumuiya ya chama chetu, lakini vile vile kama mwana jamii wa hapa Magomeni tumemfahamu, tumefanya naye kazi. Amekuwa ni mtu ambaye siku zote tunaweza tukasema ni kiumbe Mwenyezi Mungu aliyemjalia kuwa na busara sana, na hizi busara zake zimetusaidia sana katika kukuza jumuiya yetu ya wazazi katika kata yetu ya Magomeni, na kiasi kwamba hata kata nyingine zimefurahia kuwa na kufanya kazi naye. Hivyo leo ni siku ya huzuni, tumekuja hapa, tumekusanyika wana CCM tuko wengi, lakini hata jamaa wengine wapo kuja kuhudhuria msiba na kumsindikiza mwenzetu, kwa sababu yake yamefika na sisi ya kwetu yatafika. Hivyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali na kutujalia kufanya naye kazi katika kipindi cha uhai wake. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Asante. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana Tewa nimefanya naye kazi, mimi nikiwa mwenyekiti wake wa wazazi wa wilaya, yeye akiwa mwenyekiti wa wazazi wa kata hii. Hakika alikuwa mtu muunganishaji, mtu anakipenda chama chake, mtu muungwana, mtu mtulivu, mtu mkweli, mtu mwaminifu. Lakini sisi binadamu kwa Mwenyezi Mungu kwake lazima kurejea. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakuna cha zaidi ya kuendelea kumwombea dua, lakini Tewa alikuwa mtu mwaminifu, mtu mkweli, na bado ameacha alama ndani ya kata hii. Tutaendelea kumkumbuka, tutaendelea kumwombea. Tunaomba Mwenyezi Mungu atufikishe salama kwenda kumlaza anapoenda kulala. Tewa ni kiongozi wa kupigiwa mfano. Asante sana.
Kwanza tuwe pole sote, kwa sababu kijana huyu alikuwa ni kiongozi wa watu, hakuwa kiongozi wa mtu mmoja, lakini pia mwana CCM mwenzetu, lakini pia ndugu yetu, binadamu mwenzetu. Kwa kweli katika pole hiyo naipokea, lakini mimi niseme tu, sisi Waislamu tunaamini kwamba kila nafsi dhaikatul maut, kila nafsi itaonja kifo, isipokuwa kifo hakizoeleki. Kwa hiyo hatukuzoea kwa kifo, haina maana hakijawahi kutokea. Kijana huyu alikuwa mmoja tegemezi kubwa kwenye familia yake, alikuwa tegemezi kwenye chama chake, lakini alikuwa tegemezi kwenye rafiki zake. Lakini kwa sababu maamuzi yote ya Mwenyezi Mungu huwa hayajadiliwi, maamuzi ya Mwenyezi Mungu huwa yanapokea. Na jambo la mwisho tunasema si Waislamu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Asante, asante. Jina langu Godfrey Morris Mkoba, ni katibu wa kamati ya elimu, malezi na afya mkoa wa Dar es Salaam kupitia jumuiya ya wazazi, lakini pia ni katibu wa EMA kata ya Ndugumbi. Marehemu Tewa amekuwa ni kiongozi mwandamizi wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya ya wazazi, lakini katika historia ya maisha yake amekuwa ni baba wa vijana wengi wa Chama cha Mapinduzi, akiwaongoza katika masuala mazima ya itifaki, lakini ni mtu wa kukimbilia watu, mwema, mpenda watu, lakini pia ni mwadilifu kwa kiasi kikubwa sana.
Hakika jumuiya ya wazazi na hata vijana wa itifaki wamepoteza mtu muhimu wakati huu, hasa kama tunavyojua tuko kwenye harakati za kukipigania Chama cha Mapinduzi kiweze kushika madaraka tena na kuongoza nchi, kwa kuwa ni chama pendwa. Alikuwa ni msaada mkubwa sana kwa kweli, pengo lake alitazibika. Tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe rehema, yeye katangulia na sisi pia njia ni hiyo hiyo. Tuzidi kushikamana, tupambanie chama chetu, lakini tuombee yeye, lakini pia tuiombee familia yake ambayo ameiacha. Tuzidi kufarijiana katika kumpenda Mungu na kumpendeza kama mwenzetu alivyotangulia, alikuwa mtu wa aina yake. Nashukuru kuwepo katika mahala hapa kwa sababu msiba pia ni ibada. Kwa tuko katika ibada ya kumwomboleza ndugu yetu Tewa ambaye pia ni kiongozi wa jumuiya ya wazazi. Asante.
Haya, kiongozi wangu, pole kwa msiba.
Asante, nashukuru sana. Naitwa Sofia Hasani Makuka, mimi ni katibu wa elimu malezi na mazingira kata ya Magomeni, na masikitiko makubwa sana kuondokewa na mwenyekiti wangu IBRAHIM Tewa. Mwenyekiti wangu alikuwa mnyenyekevu, mwenyekiti wangu alikuwa mpenda watu, mwenyekiti wangu alikuwa ana mapenzi na chama. Inatuma sana kuondokewa na mtu kama huyu, lakini hatuna jinsi. Tumelipokea hilo kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio anayepanga, inatuuma, lakini hatuna jinsi, mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ila tunaumia sana kwa kata ya Magomeni na kwa ujumla na wilaya yote ya Kinondoni. Mwenyezi Mungu ipokee roho ya marehemu Tewa. Amina.
Amina, pole sana,
Asante sana, nashukuru.
Kwa jina naitwa Mariamu Musa, katibu wa wazazi kata ya Magomeni. Nasikitika kwa kuondokewa na mwenyekiti wetu wa wazazi wa kata, kipenzi chetu.
pole sana.
Amepoa, Mwenyezi Mungu akupendwa. Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini Mwenyezi Mungu akipanga amepanga.
Asante, poleni sana, tuko pamoja.
Asante sana, pole ya wote. Sisi pamoja na jumuiya ya wazazi mkoa mzima wa Dar es Salaam kupitia wilaya yetu ya Kinondoni tumeondokewa na mpiganaji wetu.
Jina langu naitwa Anna Kasbet Mdoe, ni katibu wa elimu, malezi na mazingira afya wa kata ya Mbezi Juu. Msiba huu wa baba yetu tumeupokea kwa masikitiko makubwa sana, sababu yule alikuwa ni baba wa jumuiya yetu, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi. Kwa hiyo tumepokea kwa masikitiko makubwa sana. So alikuwa ni mtu ambaye ni mtu wa watu, anawajali watu, ana utu, alikuwa ni kiongozi. Yani jumuiya imepata pengo kubwa sana kwa kumpoteza baba yetu, kiongozi wetu. Vijana tunajua wamepata pigo sana, vijana wetu wa itifaki, jumuiya yetu ya wazazi. Actually tuna pengo kubwa sana tulilolipata. Namuombea tu kwa Mungu aipokee roho ya marehemu, ailaze mahali pema peponi. Amina.
Ni kazi ya Mwenyezi Mungu, hatuna budi kumwombea, wote tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ama kwa hakika Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni imepoteza mtu, imepoteza jembe, ndugu yetu Tewa Saidi Tewa, na si tu jembe, na tunasikitika kupoteza kura ya rais wetu, mwenyekiti wetu Jemedari Samia Suluhu Hassan, lakini tumeshapoa. Tunachofuata sasa basi ni kumwombea ili Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho yake mahali pema peponi. Amin.
Asante sana kaka, yaani nashindwa hata kuongea kakaangu, maana yake tumeondokewa na mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wazazi kata ya Magomeni, IBRAHIM Tewa. Yaani hata sijui niseme nini. Kaka huyu kusema kweli alikuwa ni mtu wa watu, mpenda watu, kiongozi wetu shupavu.
Yaani mwenye uweledi, mwenye ukamilifu, hata sijui nisemeje. Kaka ni mpole kuliko maelezo, mtu wa watu kweli kweli, hana baya na mtu yoyote. Tumempoteza kiongozi wetu mkubwa sana. Kwanza ni muasisi kabisa wa chama chetu cha Mapinduzi, tangu akiwa kijana mpaka hii umri huu aliofikia, mpaka mauti anamkuta, yuko ndani ya chama na amekitumikia chama kwa miaka yake yote aliyoishi hapa duniani. Kwa kweli Mungu amrehemu. Sisi makatibu, wenye viti, jumuiya ya wazazi, kuanzia ngazi zote, matawi, kata, wilaya, mkoa wa Dar es Salaam, tumeumia sana kumpoteza Ibrahim Tewa. Sina mengi ya kusema, bali Mwenyezi Mungu amrehemu, amlaze mahali pema peponi. Amen.
Naitwa Hassan Ahmad Hassan. Naweza kuzungumza tu kwamba ndugu yetu Tewa kwa mtu mmoja mwema na tumeishi naye, na haswa Nyuruni hichi kipaza sauti alikuwa swahiba wangu wa karibu sana. Kwa hiyo ni mtu mpole kweli kweli, maana ilifikia hatua hata ukigombana na Tewa basi wewe una matatizo. Kwa hiyo kwa kweli tunamwombea kwa kila la heri kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio Mwalimu Juma, kila nafsi itaonja kufa. Mungu anaendelea kusema wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama, na bila shaka mtapewa ujira wenu uliokuwa kamili siku ya Kiyama. Faman zuhziha anin nar, yule ambaye aliyewekwa mbali na moto, wa udkhila aljanna, akaingizwa peponi. Mungu anasema faqad faz, huyo mtu amefaulu kweli kweli. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, Mungu anasema maisha ya dunia hii si lolote si chochote, ni starehe iwadanganyayo watu. Ndugu zanguni, ukitaka kujua dunia hii si lolote si chochote, tazama hawa wanaotangulia wanakwenda na nini? Kama ni majumba anaacha, kama ni magari atayaacha, familia na ndugu na jamaa ataacha. Unaondoka kama ulivyozaliwa, kwa maana ya kwamba kule, ndugu zanguni, kitakachokusaidia ni matendo yako na mambo yako. Sasa ndugu zanguni, nasaha ndio hiyo, kwa sababu kama hatukusema tutapigwa na ile hadithi ya Mtume wetu Muhammad aliposema, kullukum ra'i wa kullukum mas'ul anir ra'iya, nyote ni wachunga na kila mchunga ataulizwa juu ya kile alichokichunga. Mashekhe wataulizwa hawa. Kama kwenye misiba tunakuja, hali hii hatutaibadilisha. Mlisema, mliwaambia kwamba kuna kukumbushana na kukumbuka kuna masuala ya kufa. Ndugu zanguni, innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Mungu anasema huyo, hakika ya maiti au mauti huo mnaokimbia. Kuna kipindi kingine watu wanashindwa kuja kushiriki katika masuala haya kwa kuogopa tu. Sasa kuogopa kwako ama kuogopa kwetu, Mungu anasema hayo mauti mnayoyakimbia hamuyakimbii nyinyi, mnayakimbia hayo maiti yanakukimbizeni. Kwa hiyo hayaepukiki hayo, ndugu zanguni. Kwa hiyo tunapokuja katika misiba, tafadhali kwa ihsani yenu ndugu zanguni, tushiriki katika shughuli za misiba. Wewe utaona hapa litatoka jeneza, watu hawatashika, hawakushiriki kwenye dua. Tutakwenda huko tunakwenda kuzika, watu hawashiki jeneza. Tutakwenda kaburini, watu hawashiki machepe. Yaani ukishafika makaburini watu wanakaa pembeni kabisa, lakini wamekuja kuzika hao, wamekuja kuzika hao. Kwa ndugu zanguni, anapoondoka ndugu yetu yoyote, nafsi zetu tuzipeleke katika mazingira hayo, kwamba mwenzetu ndo ameondoka, tumuombee dua, kwa sababu safari anayokwenda kuanza leo, maisha usiku wa leo anakwenda kuanza kulala peke yake, anakwenda kulala peke yake. Hali hiyo ivute na wewe, ikifika siku hiyo itakuwaje? Kwa ndugu zanguni, tujihadhari na hilo. Lakini jambo la pili, kama alivyosema mwongozaji wetu hapa, sisi ni watu wa Jaula au watu wa Jai, tuko Mwananyamala hospitali na tumezagaa sasa hivi nchi nzima. Hii Jai imeanzishwa pale Mwananyamala, lakini leo ukienda Muhimbili unaikuta, ukienda Mloganzila unaikuta, mikoa yote bara na visiwani tupo. Kazi yetu kubwa ni kuwahudumia wagonjwa wasiokuwa na ndugu. Watu wako Dar es Salaam hapa jamani, wanatafuta maisha, lakini ndugu zao, ndugu na jamaa wako nje ya Dar es Salaam. Hebu chukua picha, sisi tuwenye familia hapa Dar es Salaam, tunapouguza wagonjwa wetu, tazameni mazingira tunayokwenda nayo sisi Wenye ndugu ambao tuko hapa. Sasa yule mgonjwa ambaye yuko pale, ndugu zake hawako pale, wako nje ya Dar es Salaam, wengine wako pale, ndugu zanguni, wametelekezwa na familia zao.
Mheshimiwa mbunge kwa niaba ya mashehe wote waliosoma Qur'ani hapa ametoa shilingi 50,000 katutolea mashehe wote tuliokaa hapa, ndivyo eh? Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni Shaweji Mkumbula, kwa niaba ya wana CCM na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa Magomeni ametoa shilingi 50,000. Sawa eh? Lakini mwenyekiti wa madrasa Munira ametoa shilingi 10,000 kwa niaba ya waumini wa kipande hiki chote. Sawa eh?
Asante. Kwa majina naitwa Janet Sondoka, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji jumuiya ya wazazi wilaya hii ya Kinondoni na mjumbe wa mkutano mkuu taifa kutokea Kinondoni. Marehemu nimemfahamu kwa muda mwingi sana, nimefanya naye kazi bega kwa bega. Hapa nilipo na uchungu sana na masikitiko makubwa. Ilikuwa siku ya tarehe 9 wakati wa uchaguzi, nilipata simu kwamba marehemu anaumwa, akakimbia mbio kwenda hospitali ya Mwananyamala, akamkuta katibu wake wazazi na kaka yake, akakaa naye hospitali pale, alikuwa anasumbuliwa na sukari. Marehemu nilifanya naye kazi kama kitengo cha protocol na itifaki kwa muda mrefu sana. Alikuwa ni mshauri wangu wa karibu sana, na kila siku alikuwa ananipigia simu, nafanya naye kazi, ananishauri, ananiongoza vizuri sana, na alikuwa mwalimu wetu wa makambi ya umoja vijana katika Chama cha Mapinduzi. Na kambi ya mwisho tulifanya katika wilaya ya Kinondoni, ilikuwa wilaya ya Bagamoyo. Alikuwa kama mkuu wa kambi na mwalimu wa kambi. Kwenda Temeke, kwenda mkoa wa Tanga, kwa Kibaha, na vile vile alikuwa mwenyekiti wa itifaki Jumuiya ya Wazazi Taifa. Na juzi kati pia alipata pia cheo kwa mkuu wa usalama na itifaki taifa, Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli sisi jumuiya ya wazazi na sisi umoja wa vijana, mimi nimevuka umri lakini bado natumikia umoja wa vijana kwa kitengo cha itifaki kama mwalimu. Tumepata pigo kubwa sana kwa kiongozi wetu. Alikuwa kama ndio mkuu wetu wa itifaki na mwalimu wetu, chapa kazi, mwadilifu, achoki, anashauri vijana. Na jumuiya ya wazazi wilaya ya Kinondoni na hususan mkoa wa Dar es Salaam, Chama cha Mapinduzi kilikuwa kinamtumikia mara kwa mara wakati wa ugeni, wakati wa uchaguzi, kama kitengo cha itifaki, kupokea, kupanga viongozi, kuhakikisha mikutano yote inakwenda salama, kuhakikisha viongozi wote wamekaa katika protocol. Kwa kweli tumepata pigo kubwa sana. Sisi umoja wa vijana, kwa niaba ya umoja wa vijana tumepata pigo sana, na kwa niaba ya jumuiya ya wazazi tumepata pigo sana.
Kaka yetu, rafiki yangu, kipenzi chetu, ni mtu wangu wa karibu sana sana sana. Kwa kweli nimepata pigo sana.
Asante, pole sana.
Asante sana.